Tabora pale wakati nazindua niliwaambia hivi, katika mkoa ambao tunapaswa kufanya toba kwa Mungu na kuomba msamaha, kwanza Wanyamwezi wa Tabora. Ukienda soko kuu la Tabora pana mnara pale umeandikwa uamuzi wa busara, ili kijana wa Tabora mkulima akichukua tumbaku yake akiuza godauni inakwenda kusindikwa, watu wafate sigara Tabora. Uchumi wa Tabora utakuwa. Tang'oa kiwanda kile cha nyuzi Tabora, nitakirudisha huku kunakolimwa pamba.
Safi.
KTM, Sungura Tex, Mwatex, Urafiki wote watarudi huku. Hakuna, itakuwa ni marufuku kusafirisha pamba kwenda nje. Wazungu wavae mitumba yetu sisi, inawezekana, maana wao hawana pamba.
Inawezekana rais.
Hawana pamba.
Baba, baba, sema baba.
Sisi ndio tuvae nguo tufunge malobota, wao waje wanunue mitumba kwetu wakavae, kwa sababu wao hawana hayo material, wanategemea huko Afrika. Afrika tukiamka tukapata akili, wazungu watatupigia magoti sisi. Hawana uranium, hawana dhahabu, everything hawana. Nini tunakuwa watumwa? Kwa sababu ya kura moja tulioipiga ya kuwapa mamlaka na utawala wao. Na ndio maana ukitaka kujua fikra ya utumwa na kongwa hili, watazame wa Tanzania. Ukiongea Kiingereza unaonekana mstaarabu sana, msomi huyu bwana anaongea Kiingereza huyu.
Utumwa huo.
Ni utumwa wa makusudi kabisa. Alikuja rais wa China alihutubia pale JK Kichina. Sasa wewe ni kazi yako kumtafuta mkalimani akutafasirie ili uelewe, lakini alitukuza lugha ya kwao. Nyinyi sheria mnatunga za Kiingereza. Marehemu Magufuli alisema hivi, sisi tutakuwa watawaliwa wa Kiafrika na wazungu mpaka lini? Futeni hizi sheria mzifanye kuwa za Kiswahili watu waelewe. Watu wengi wanafungwa, wananyimwa haki zao kwa sababu ya kushindwa kutafasiri sheria. Anakwenda mahakamani, yes no, yes no, yeko yes no, umekula 30, nenda ndani. Hakimu, sijaelewa. Wakati wanazungumza wenzako ulikuwa wapi?
What is your name ndio nini?